Nafasi kumkaribisha Senator Uasin Gishu. Huyu jamaa, wewe ndio umevunja rekodi. Mtu ambaye amekuwa governor akasimama useneta akapita, wewe watu wanakupenda. Kuna ile wa Busia alijaribu, Masa akaangusha ya mara moja. Karibu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Spika wa Bunge, viongozi wenzangu na makanisa ya hapa, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii, watu wa Malava ni washukuru kwa kuchagua Injendi Malulu huyu kama mbunge wenu. Huyu alikuwa mwalimu wangu kule Catholic University. Ya pili, nishukuru Mheshimiwa Naibu ya Rais kwa kupata nafasi kututembelea hapa Malava na sisi Uasin Gishu na majirani, na ile muungano ambayo mlituletea kama Wakenya, wewe na Mheshimiwa Rais mkiungana na Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, ndio unaona tunazidi kuendelea. Mimi nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru Faruk. Hii mambo ya makanisa ilianzia hapa Turbo, na siku hizi makanisa yote wanashirikiana kwa pamoja. Ilikuwa vigumu hapo nyuma kupata makanisa yakiwa pamoja. Ukipata watu wa SDA hawakuwa wanakubaliana na watu ya AIC, hawakuwa wanakubaliana na Catholic na makanisa mengine. Na mimi na Faruk tuko kwa zile kanisa katika sehemu hii tunaambiwaga ni kanisa ndogo. Hii ya Orthodox ya Faruk na yangu ya Reformed Church. Lakini Your Excellency, umeona hata kama yetu ni ndogo tunajua kupanga. Tumepanga ile makanisa ingine yote wamekuja pamoja, na tutaendelea namna hiyo ili tuweze kwenda mbele. Nikimalizia, Mheshimiwa Your Excellency Deputy President, whatever you speak is what Kenyans want to hear. Hii nchi iko na katiba, na ni katiba tuliambiwa kama sio sasa ni sasa hivi. Na katiba hiyo hiyo ndio imeleta uchaguzi tumefanya mwezi wa 8, na imeweka serikali kikamilifu. Pia mimi nataka kuomba makanisa yetu, saa ile mnatuambia tuongee na Mheshimiwa Raila, kabla hajaongee na sisi mfunzeni Biblia, kwa sababu Biblia inasema hakuna mamlaka yeyote itatawala bila baraka ya Mungu kukubali. Kwa hivyo akubali utawala ambaye iko ya Mheshimiwa William Ruto kama rais na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama naibu ya rais na wale viongozi wengine. Ya pili, mimi nasikia hapa tumesema Raila anaongoza maandamano. Mahali imefika Raila anaongoza post election violence. Na wakati imefuka hiyo mpaka, serikali ichukue hatua ya kutosha kuzuia maafa ya Wakenya na uharibifu wa mali. Nimesikia akilalamika international community, sijui hawamsikizi, sijui huyu ambassador wa America haelewi maneno ya uchaguzi. Mimi nataka kumwambia kwanza, ile server mnang'ang'ana ifunguliwe inatengenezewa America. Ile internet mnang'ang'ania ilitoka America. Na kama umesahau, wakili wako ndio alishuhudia server ikifunguliwa na ikaconfirm results ya uchaguzi kuwa rais wa tano ni William Ruto, naibu ni Rigathi Gachagua, na tumeunda serikali itapeleka Kenya mbele. Mimi nataka kuomba Inspector General of Police. Your Excellency, it is not your work. It is not the work of the president. The Inspector General must arrest all the goons, wale wana destroy property ya watu, na hata waanze na hii watu wameua MCA ya Kisa East hapa Kakamega. Ndakana tukiongea wala wamehusika nani nani wote washikwe. Hii nchi iko na sheria na hatutakubali watu wameishi miaka yao, wamekula rotuba ya nchi hii, wamefika miaka ya kustaafu na kukula ile wamepata, wanataka kuzuia sisi ambaye tunatafuta tupate nafasi ya kutafuta na nafasi ya kukula hiyo mali. Hiyo sisi hatutakubaliana nayo. Mimi nataka pia ya mwisho nikimalizia, niombe rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tangu tupate marais wamestaafu katika Kenya hii, wewe ndio umevunja rekodi kwenda nyumbani na kurudi kwa mlango ya nyuma kufanya mikutano ya hadhara. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, former president, with all respect, wewe uliletwa siasa na Mheshimiwa Retired President Moi. Na ninakumbuka alikuanzia kwa kanisa la AIC Milimani. Moi alipoondoka kwa kiti, hatukumsikia akifanya mikutano ya kuharibu serikali ya Kibaki. Kibaki alipoondoka, aliondoka kama mzee wa heshima. Licha ya matatizo ile ilikuwa hapo nyuma, alimaliza muhula wake, akaondoka kwa ofisi, akaretire. Wewe hujamaliza miezi 6 nyumbani, unataka kurudi. Na Your Excellency, tulikuwa tunasikia story ingine kabla ya uchaguzi ati sijui Putin, sijui nini. If they think they have an opportunity to experiment with this country, we want to tell them it is not possible. And if they want to know it is not possible, post-election violence has been confined to Kisumu, Kibera, and Mathare. And we are asking the government to zero in in those places na wamalizane nayo. Ya mwisho, watu wa media. Tumesikia juzi watu wakilalamika ati kuna watu ya media walipigwa, sio walikuwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa gari ya Azimio. Ilikuwa gari ambayo inabeba watu ya kufunja mali ya watu. Kama wewe ni mtu ya media, ulikuwa unafanya nini ndani ya gari ambayo imebeba majambazi ya kuharibu mali ya Wakenya? Pia media ya Kenya, we want to be fair and stop being biased. Usituonyeshe maandamano asubuhi, post election violence asubuhi mpaka jioni. Mbona wewe haujaonyesha wakulima wangu ambao wanapanda mahindi hapa Uasin Gishu hii yote na Kakamega hii, we are busy. Tuko kwa mashamba. Alafu unazunguka huko Kibera na unatuambia ati bei ya unga. Your Excellency, sisi wakulima wa mahindi tumekasirika. Watu wakule ugali kwa ile bei inalingana. Kama watu watashinda Kibera wakizunguka na maandamano alafu wanasema bei ya unga iteremshwe, shauri yao. Wawache Kibera warudi kwa mashamba. Tunahitaji watu ya kufanya kazi, sio watu ya kuzunguka Kenya hii na maandamano. Kwani nani ni punda ya nani ya kulisha nani? Sisi tumekataa watu waende kwa kazi. Na mimi nataka kuomba vijana wenzangu Kenya hii, kwanza nyinyi na sisi ambazo tumetoka kwa jamii ya chini, watu tumekuwa maskini. Wewe unaenda kufuata mtu unasikia ako na kampuni inaitwa Spectra East Africa. Wewe uko na baisikeli ngapi? Unaenda kufuata mtu amepeleka mtoto yake East Africa Community. Unaenda kufuata Kalonzo Musyoka, mtoto yake ako East Africa Community. Wewe huyo mtu amekupeleka wapi? Hata sisi tuanze kufikiria, tuache kutumika vibaya na watu wamekuwa matajiri, wamekula mali ya Kenya hii, biashara ya serikali na mahali wanaenda. Your Excellency, hii pesa ilitolewa hapa, tunataka kujua iko kwa boma ya nani. Kama hiyo pesa itatoka nje ya Kenya, tuende tutafute turudishe kwa serikali ikuje ifanye hii kazi. Hatuwezi hangaika na ile pesa imeibiwa ndio inatumika kupanga maandamano. These people must stop. Na hii biashara sasa lazima ikome. Huko kwetu, Your Excellency, Uasin Gishu hii maandamano tunasikianga na hata hii TV inaonyeshanga maandamano haishikangi sana huko kwetu. So mbolea ilifika vizuri, tunataka kushukuru wewe na rais. Tunaomba tu sasa sehemu ambazo hazijapata, waziri wa kilimo harakishe, kwa sababu hiyo mpango ya mbolea mumelete ndio itapunguza bei ya chakula Kenya hii. Hawa walitoa pesa ya strategic food reserves. Hawa ndio walitoa subsidy ya mbolea, ndio saa hii tunahangaika. Ya mwisho, watu ya Western. Unajua nyinyi ni majirani na ninyi watu tulikuwa tunaheshimu. Wakati nimeona Eugene Wamalwa ana sufuria kwa kichwa, nimepigiwa simu na wazee kule Cherangany, waliona ndoto ni kama Masinde Muliro alipinduka kidogo kwa kaburi yake. Alishangaa hii ni nini anaona kwa giza giza. Nyinyi wanaume wa Western mmeanza kubeba sufuria na mwiko. Eh? Huyo mtu tafuteni wazee na mkalishe chini, mpatie maneno kidogo ndio mambo yake ikuwe mzuri. Bure hii mambo ya huyo ndugu yetu imeharibika. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kusidi hapo, tutashirikiana na tutaendelea pamoja. Mimi pia nitatoa 100,000 kwa hii mambo ya makanisa tuweze kwenda mbele. Asanteni sana na karibuni sana. Asante sana Baba wa Roma, asante sana ma DVD. Ile historia imewekwa Kenya, ukitoka kwa Raila unakuwa kitu. Kila mtu ako kwa Raila, toka ndio ukuwe kitu in the future. Asanteni sana.